Yes, maoni yako ni yapi kuhusiana na mkimbizano wa Fiston Mayele pamoja na nyota Saido Ntibazonkiza wa kuwania kiatu cha dhahabu na vitu kama hivyo? Jemedari Saidi yeye ameigeukia kamati ya tuzo, anasema kazi kwenu kamati ya tuzo ya TFF na majukumu ya kuamua nani ni mfungaji bora wa ligi kuu mwaka 2023-2023 kwa vigezo vyao. Mwaka 2017 akitolea mfano pale ambapo Abdurahman Musa Ruvu Shooting na Simon Msuva alipofungana na kila mmoja wakagawana zawadi. Mwaka huu tunasubiri na kuona namna gani ambavyo itakuwa, anasema Jemedari Saidi. Best practices wenzetu wanafanyaje huko mbele, akitolea mfano mwaka 2018-19 kwenye ligi soka ya English Premier League pale nchini Uingereza ambapo Mohamed Salah wa Liverpool, Sadio Mane Liverpool wakati huo, Pierre-Emerick Aubameyang wa Arsenal wakati huo wakiweza kufungana magoli 22 kila mmoja na wakiweza kunyakua zawadi kila mmoja, akitolea pia mfano mwaka 2022, I mean 21-22 pale ambapo Son Heung-min wa Tottenham Hotspur pamoja na Mohamed Salah walipofungana mabao 23 na kila mmoja akapewa zawadi. Anasema tunasubiri kuona namna gani ambavyo itakuwa, itakuwaje, itakuwa vipi? Wacha tusubirie nini ambacho kitakwenda kutokea kwenye ugawaji wa tuzo hizi mbili kama ambavyo alizungumza Jemedari.